Hii ni Tech Update bwana, Safety Media House, huyo Austin yule King Davo Voice Master. Hii ni Tech Update kusanua habari mpya kabisa ambazo zinajiri katika teknolojia. Kuonekana Elon Musk, tajiri wa kwanza duniani, kashushwa kwenye kiti chake, sasa hivi yuko nafasi kadhaa pia. Lakini Elon Musk kaja na mfumo mpya ambao kuweka chipu kwenye ubongo wa binadamu ambaye hawezi kuona wala kufanya chochote, lakini sasa hivi anaweka chipu ambayo inafanya mawasiliano kwa kuleta mawasiliano ya ubongo pamoja na chipu ili kuona na kutambua ni nini kikitu pia Elon Musk. Lakini ukiangalia kwenye tech update, teknolojia sasa hivi inakuwa kwa kasi sana, kwa kasi sana. Je, unalijua hili? Acha usibitishie. Bilioni 7 paka ambaye anauzwa na mbwa. Je, unaweza kununua paka kwa bilioni 7? Hebu nionyeshe comment yako. Lakini teknolojia ambayo imekuwa sana kwa twende katika teknolojia mpya ambayo imekuwa kwa kasi sana kuonekana sasa hivi, Elon Musk anakuja kwa kasi sana kufanya majaribio yake kwa binadamu, lakini anatoa hela kitita cha shilingi kadhaa pia kachokitaja hapo chini. Lakini tuendelee katika teknolojia mpya Netflix. Netflix wanafanya majaribio yake kuonekana wateja wanapungua, wanataka weke mfumo kama mfumo wa YouTube. Kitu kushusha value zaidi ya dola pia kuonekana hivyo. Na hii tech update. Kwa tech update hii kuonekana mambo mengi sana yanakuwa kiteknolojia pia. Twende kwenye teknolojia ambayo inaongelewa sana katika mfumo huu Elon Musk, jinsi gani Twitter inavyolipa. Mr Beast kulipwa na Twitter milioni 665. Au vipi? Hii ashumu, imagine fulani hivi umelipwa ndugu yangu na Twitter. Je, sasa hivi uko wapi ndugu yangu? Hii ni Tech Update, Safety Media House.